Leo tunaonyesha namna ambayo unaweza ukatuma meseji nyingi kwa kutumia bulk SMS softwares mbalimbali. Mojawapo kwa leo ni kuinterest kuonyesha ni DRPU. DRPU hii ina uwezo wa kutuma SMS nyingi unless otherwise unakuwa tu limited na idadi ya SMS zako kwa siku. Mara nyingi laini zetu za simu zina limit ya meseji kwa siku. Kwa hiyo ukivuka ile limit, maana yake huwezi ukatuma meseji tena. Sasa cha kwanza unatakiwa ufanye installation ya DRPU. Mimi tayari hapa nina folder ambayo lina hii DRPU. Na hili folder lina nani mbili, kuna demo, kuna hii DRPU Bulk SMS Professional. Nitaanza kuinstall hii demo. Hapa najaribu kuonesha, lakini nilikuwa nimesha install kabla. Nita accept agreement. Haya, zeni hii tayari iko tayari. Ambayo ishafunguka tayari kwa ajili ya kazi. Hii kwa sasa naifunga. Mara nyingi huwa nafungua ukurasa then na install hii ambayo ni professional. Then na click finish. Kwa sasa tayari DRPU software iko installed. Kuna hii ambayo inasema professional, lakini kuna hii ambayo ni demo. Yeah. In fact hii demo kuna setting nazo tutazitumia, lakini hii professional mara nyingi huwa ni crack ambayo sasa unaweza ikakuruhusu kutuma SMS kwa kutumia hii demo kiurahisi bila kuhitaji kwa ajili ya bundle, naweza nikasema hivyo. Kinachofuatia sasa, unatakiwa sasa ufungue simu yako uenable developer options kama ambavyo nitaonyesha hapo baadaye. Namna ya kuenable USB debugging kupitia developer options kwenye simu yako. Cha kwanza nenda kwenye setting, kisha fungua setting. Kama developer options ziko on, maana yake nikisearch hapa developer inatakiwa niletee developer options. Kama sivyo, maana yake unatakiwa utafute build number. Build number. Hizi mara nyingi simu nyingi huwa zina build number tofauti na hii. Simu hii ni Redmi Xiaomi ambayo mara nyingi waga iko tofauti kidogo. Kwa wewe mara nyingi unaweza ukajikuta unatafuta build number, click mara tatu, zile nitakwambia you are now a developer, na hapo utaendelea na kazi yako. Kwa simu kama hii mimi naenda kwenye about phone, na wengine pia ukienda kwenye about phone unaweza ukajikuta build number pia unaipata hapo hapo, ila hii baada ya build number ina hii MIUI version. Nikiklik mara moja hakuna effect, mara mbili hakuna effect, mara tatu nimeambiwa you are now 4 steps away from being a developer. Ni click tena 3 steps, tena tena, ya mwisho hiyo anayo developer, maana yake tayari ziko on. Sasa nikirudi hapa naweza tu nikasearch hapa nikatafuta developer options. Ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha USB debugging iko on. Simu yangu pia itanichukua kama sekunde 10 kuja kuruhusu. Na hii install via USB iko on, lakini mara nyingi huwa by default. Na natakiwa tu enable hii install USB debugging. Shamaliza hapo, tayari uko tayari kwa kuendelea na kuunganisha na DRPU. Ukisha enable USB debugging na develop option kwenye simu yako, basi kazi ya inayofuatia uta connect na USB. Ukisha connect na USB kwenye simu yako, baada ya hapo ambavyo inatakiwa, inategemea pia na aina ya kompyuta. Kama kompyuta yako iko vizuri, maana yake hutakuwa na haja ya kuhangaika na hii demo. Lakini kama itakuwa na changamoto, utahitaji kufungua demo, ufanye connection, then baadaye ufungue DRPU ambayo ni professional, then ufanye connection.
Kwa hapa nitafungua hii demo, nitakubali, then nitakuja kwenye mobile phone connection wizard, nita click next, then nitaanza kusearch simu yangu. Inaweza ikachukua muda, tayari ishaipata. Then hii tayari naweza nibonyeze use selected device to send SMS. Nikishamaliza hapa, manake hii ni kwa wale option ya pili ambayo kama hii haitafanya kazi, kwa sababu tukitumia hii lazima message zitakuwa zinaenda nusu nusu, haijalipiwa. Tunakuja kwenye professional. Then hii pia nitaifungua, nitakuja kwenye hapa, nitaenda hapa, then nitasearch pia kwa upande huu wa pili, na yenyewe ishaitikia. Lakini kama kompyuta yako itakuwa vizuri kwenye kuconfigure hivi vitu viwili, utakuwa unafungua tu moja kwa moja professional, then mambo yako yataenda. Lakini ukiona inagoma, atakuwa ufungue zote, uanze na demo, then nyingine iweze kufuatia. Tayari ishamaliza, maana yake na use selected device to send SMS. Na baada ya hapa sasa uko tayari kwa ajili ya kuanza kuweza kutuma SMS zako. Hapa naweza nikaandika namba ya simu labda 0757147362. Nikishabonyeza add hapa, hii namba yangu itaongezeka labda 0688470447. Nikishaweka hapa pia namba hii itaongezeka. Unaweza nikaweka namba moja moja hapa za kutosha. Lakini sasa naweza nikaandika ujumbe mmoja mmoja au nikaandika ujumbe mmoja kwa ajili ya zote. Kama nataka niandike ujumbe mmoja mmoja, nitaandika kwa hii, tamaliza. Nitakuja kwa hii, okay, sorry. Then na yenyewe nitamaliza. Maana hizi zina ujumbe tofauti tofauti. Au naweza nikawa na ujumbe wangu, oh sorry. Nikauandika hapa then nika apply kwa hizi namba zote. Kinachoenda kufuatia ni kubonyeza send, na ishabonyeza send hapa, tayari jumbe zangu zitaanza kutumwa. Hii ni njia ya kwanza ya namna ya kutuma message. Tayari huku ujumbe wangu nitakuwa nishapokea na tayari umeshatumwa. Kwa hiyo naweza nikachagua ku clear, hamna shida. Njia ya pili ni kuleta namba za simu alafu ujumbe unakuja kutengenezea huko. Hiyo nitaonesha katika faili hili ya simu. Sasa na namba za simu 0757147362. Aha, tena nitachukua namba hii hii, safari hii nitabadilisha hapa. Hapa tu ni assume na namba zangu za simu za kutosha. Hapa za kubuni sasa labda ziko idadi hii. Sawa. Kwa hapa naweza nika save, subiri save kabisa desktop. Niandike numbers. Hizi namba sasa nataka nizitumie ujumbe. Maana yake nitakuja hapa kwenye DRPU yangu, nitabonyeza load contact from file. Then nitaleta hapa, nitaenda kwenye desktop, nitachagua numbers, nitabonyeza. Then itakuja hii nani niambie sasa uende Excel yangu na sheet nyingi, ni sheet gani yenye namba? Kwa moja tu nichagua hii sheet 1. Ehe, columns. Ni column gani? Maana yake yeye natakuwa niwe na header. Maana yake nitachagua hii. Then namba zangu zote ziko hapa kuanzia hii ambayo nilikuwa nimeiandika, ziko tayari kwa kusubiri ujumbe. Labda niwe na ujumbe ambao ni somehow ni mrefu mrefu. Mfano nitengeneze ujumbe mrefu kabisa. Safari hii nakuja kupaste hapa, Then na apply kwenye namba zote hizo kama nataka kutuma ujumbe huo kwa namba zote. Tayari hizi ziko tayari, na hapa nikishabonyeza send, basi kazi inaanza pale pale kama hapo. Maana hapa nita stop. Then nita clear tena na huu ujumbe pia nitaufuta. Na kuja kwa namna ya period namba, mnako unaweka namba zako manually kwa kupitia hapa. Lakini unaweza ukaja sasa hapa kwenye send unique or personalized SMS to every contact using Excel. Maana kunakuwa na namba na ujumbe wake moja kwa moja umeandaliwa. Na hii sasa unaweza ukawa ni best sana kwa wanaotuma matokeo kwa wazazi. Mfano kama sisi tuna mfumo wetu wa matokeo ambao uko hapa tunaita ni Kiyabo app, ambao nikishafungua hapa sasa nihitaji password na username. Maana na wewe unaweza ukawa na mfumo wako ambao unatengeneza hizo SMS kwa ajili ya kutuma. Mimi wa kwangu ukishafunguka hapa nitakuja kwenye examinations, nitachagua ni mtihani gani ambao nitakuwa nitume message. Kama hii ni monthly exam, ndio nitakuwa nitume ujumbe. Then nitakuja kwenye SMS to parent, tabonyeza. Je, ujumbe wangu huu nataka ni include mpaka position ya kisomo? Yaani useme kama labda kwenye civics anapata 80, alikuwa ni wangapi kati ya wangapi? Kama ni yes, naweka. Kama sitaki ku include naweka no. SMS yangu ianzaje? Ndugu mzazi wa, au iseme tu ndugu au namna gani? Shule yangu isemweje kule? Niseme Mwataga Sekondari, Mwataga Secondary School au shule ya sekondari Mwataga. Utachagua kama niseme hivi it is okay. Then cancel. Kuna memory reciting. Mwanafunzi ambaye hajafanya mtihani anapotumia ujumbe atumie ujumbe gani? Hapa unaweza ukaedit ukaweka wa kwako. Lakini pia kama unataka huu ujumbe wa mwisho kabisa huku, ile ujumbe hasa ambao unaweza ukambatanisha labda aje na mchango, sio afanyaje, unaweza ukabadilisha sehemu hii. Hapa sasa tayari na mimi naweza nikabonyeza prepare SMS template. Kwa mfumo wetu huu utaanza kutengeneza kwa kila mwanafunzi huo ujumbe, na in fact utatengeneza ni faili ya Excel. Kwa hapa mfumo wetu mara nyingi unatengeneza message into memory. Ukishamaliza message zote zile utafungua Excel wenyewe, utapaste zile message na zitakuwa tayari kwa ajili ya kutumwa. Mfumo wetu unaweza pia ukatengeneza mpaka setting plans na mambo mengi mengi ya kitaaluma. Tayari hapa umeshafungua Excel file na hapa una paste hizi namba na ushaformat, ushamaliza. Kwa nikibonyeza hapa tayari umeshanitengenezea ujumbe huu. Sasa nikakuza hapa kidogo. Tulisema tu include mpaka position ya kisomo. Mfano kama civics ana 73 ni B, lakini 4 kati ya 137 waliofanya mtihani na kadhalika na kadhalika. Na ujumbe huu umetoka ofisi, hivyo unaweza kubadilisha ambapo unataka. Lakini uzuri upande huu wa pia sasa kuna namba ya simu, huyu mzazi na huyu mzazi na kuendelea. Hii sasa naweza nikaikata, sasa nikasave, it is okay. Narudi sasa kwenye mfumo wangu kutuma ujumbe huu. Safari hii nitachagua kwenye send unique or personalized SMS to every contact using Excel. Nikishabonyeza hapa, hapa anasema import numbers and their respective message from Excel file. Lakini hapa on the basis of Excel file contact create personalized dynamic SMS. Mimi nitachagua hii ya kuimport moja kwa moja ikiwa na ujumbe na namba za simu, then itaniomba path. Nenda kwenye desktop, niende hapa faili yangu ambayo limetengenezwa muda si mrefu inaitwa SMS for M hiyo. Then ikishafunguka itaniomba ni sheet gani yenye SMS na namba, ni sheet 1. Alafu ni column gani na namba za simu, ni column ambayo inaandikwa phone number, lakini ambayo na ujumbe ni SMS to be sent. Then nitabonyeza finish. Nikishafika hapa namba zangu zote nimeshachukua namba na ujumbe wa kila mtoto. Nikitaka kuangalia na double click, naweza nikaangalia kwa wanafunzi moja moja. Huyu ni kwa mwanafunzi yupi, huyu ni kwa mwanafunzi yupi na kadhalika. Kilichobaki ni kubonyeza send. Bas, Shabonyeza send hapa, mambo yanaanza kufanywa. Unaiacha mpaka inamaliza. Ukishamaliza basi kazi yako itakuwa imeshamalizika. Asante sana kwa kufuatilia na kukaribisha pia kwa ajili ya hii Kiyabo app ambayo iko hapa. Kama unaweza pia ukapendezwa nayo, inauzwa, tuwasiliane. Asante sana.